Mtazamaji wa Alfatah TV online, leo ni siku nyingine tena tukiwa katika kisiwa cha marashi ya karafuu, tukiwa tuko Ramadhani ya 23. Mtazamaji wa Alfatah TV, hapa tulipo tupo Mkoroshoni mtazamaji, na hapa ndipo ilipo ofisi ya Alfatah Charity kisiwani Pemba. Mtazamaji, watu unaowaona kwa wingi hawa ni wazazi pamoja na watoto yatima ambao leo ni Ramadhani ya 23 wako hapa kwa ajili ya kuweza kufarajiwa na jumuiya ya Kiislamu ya Alfatah Charity kupitia kwako wewe. Mtazamaji, nikuombe uwe nami uweze kushuhudia mengi, furaha za watoto hawa lakini pia walezi wao baada ya kuweza kupata chochote kupitia Alfatah Charity kuelekea katika Eid Alfitri. Mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
يا دمعة اليتيمة، يا أحرف الأليمة، يا دمعة اليتيمة، يا أحرف الأليمة، مات أبي فقولي
Hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu na lazima tusikate tamaa na tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie njia ya kutoka, tusiwatupe mayatima, tusiwanyanyase mayatima. Uyatima hasa unakuja siku ya sikukuu. Ule uchungu wa uyatima hasa unausikia siku ya sikukuu. Maskini watoto hawa walikuwa wanao wazee wao siku ya sikukuu, wakitembea nao, wakienda nao viwanjani, anamwita baba, wanafukuzana kiwanjani, wanacheza pamoja, wanakwenda kutembea na baba yake. Miezi mitatu iliyopita baba yake ametangulia mbele ya haki.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutukutanisha sisi katika hali ya uzima na kutukutanisha tena sisi na Alfatahi, watoto wa baba yetu. Baba zao wamekufa, lakini Alfatahi ndio baba wa watoto wetu. Kwa hivyo nashukuru sana, inshallah shukurani zangu ziende kwenu nyinyi kwanza wachanjagizi, na Mwenyezi Mungu akulipeni mazuri. Lakini pia shukurani za pili ziende kwa hao wafadhili wetu wanaofikiria kuna watoto duniani wameachwa na baba zao, hawana washughulikiaji, wakaweza kuhangaika huku na kule huku na kule, wakanyosha mikono yao kwa ajili ya kuwafadhili watoto hao. Kwa hivyo Allah nyinyi wao wafadhili na sisi akatukutanishe katika rehema zake inshallah.
Mimi nazungumza kama nimefurahi na namuomba Mwenyezi Mungu awape nguvu zaidi wale wanaoshirikiana na Alfatahi ili tufanye vizuri zaidi au wafanye vizuri zaidi, kwa sababu watakapofanya vizuri na sisi tunafanikiwa katika maisha yetu.
Nimefurahi kusema la ukweli, watoto wamefurahi na wao watapata faraja katika sikukuu yao na Ramadhani Karim.
Na uko na watoto wangapi yatima?
Watoto 9 wote nao mwenyewe.
Na mara hii Alfatahi kama ina uwezo, tunaomba tuende kwenye viwanja tukafurahi, tule chakula pamoja, tukafurahi, tuadhimishe adhima zetu za sikukuu watoto wetu ili wafurahi, wajisikie kama amekufa baba yao, lakini baba yao mlezi Alfatahi yupo na anawalea vizuri, anawajali kwa Ramadhani na sikukuu.
Kwanza natoa shukurani nyingi sana kwa yule ambaye amejalia kuweza kuwasaidia watoto hawa mayatima siku ya leo kwa kuweza kuwapa chakula hichi tulichokitoa. Na waombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie, awape imani zaidi na zaidi, na kwa kile walichokitoa Mwenyezi Mungu awalipe pepo ya Firdaus. Pia natoa wito kwa kila aliyekuwa anaguswa na jambo hili la uyatima, Waislamu wenzetu, waliokuwa si Waislamu wenzetu, tukijaliwa wazidi kuendelea kutusaidia ili siku ya sikukuu tuweze kuwapa furaha watoto hawa kwa kuweza kuwapikia chakula, tukakutana nao pahali pamoja, tukenda tukawatembeza katika viwanja vya watoto, na wao wakajihisi kama wako na jamii yao, waweze kufurahi. Kama mwaka jana alhamdulillah tuliwapeleka watoto katika viwanja vya watoto wakafurahi sana. Tunaomba na mara hii inshallah wajitokeze watu waweze kutusaidia kwa jambo kama hili.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, ni zaidi ya furaha mtazamaji ambazo umezishuhudia. Hakuna jambo jema zaidi mtazamaji ya kumfurahisha mtoto yatima akatabasamu, na hayo ndio ambayo tunaendelea kuyaona hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye atakayemfurahisha mtoto yatima Atakuwa naye katika jana kama vilivyo karibu vidole vyake viwili. Mtazamaji, watoto hawa mwaka jana tuliwaandalia chakula hapa hapa, wakala vizuri, wakashiba, wakafurahi, tukawalipia wakaenda katika viwanja vya michezo vya Tibirinzi Pemba, wakacheza, wakafurahi. Mwenyezi Mungu akatumiminia baraka na neema kwa kuweza kuwafurahisha watoto siku ya sikukuu ambayo walikuwa wakifurahi na wazee wao. Na hawa watoto sasa wanasema hatuna baba tena, hatuna mama. Alfatah ndiyo baba yetu, Alfatah ndiyo mama yetu. Mtazamaji, tunaweza kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwalisha watoto hawa siku ya Eid na kufanya ile ada ya kwenda nao katika viwanja vya sikukuu. Hii ni biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwangalia nani yuko tayari. Wewe natarajia hutosubiri kesho, ichukue biashara hii uweze upate mengi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikiripoti kutoka katika ofisi za Alfatah Charity Pemba, Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.